Traders at Nairobi's Gikomba market are now appealing to the government to facilitate the arrival of a huge consignment of merchandise stuck in China in order to save them from the direct effects of the coronavirus pandemic through their chairman, Maina Kagiri. The traders say that by doing that, the government will have saved their businesses from collapse.
Hata mimi nitanawa.
Kama containers zenye zilikuwa on the way coming na ziingii kwa sababu wanasema maybe they are not fumigated, zinaweza kuwa na contamination, but one, they are always fumigated before ziwe loaded. And tulikuwa tunaomba serikali at least ili release zile containers ziko port ndio watu waweze kuendelea na biashara.
Kulingana na vile tumesikia tumepewa suspension ya mtumba, kama vile wamefanya suspension kwa ndege, wamefanya suspension ya kavyo, wamefanya suspension ya na matiana siku. Pande yetu ya mtumba watu kuambia wametupatia suspension ya mpaka siku gani? Kwanza kabisa niseme kama ni hii mtumba, kuna watu wako na hofu inaweza kuwa na ugonjwa. Vile unajua kama mtu wote wale tuna importers na wholesalers, hakuna vile unaweza pewa COC, Certificate of Conformity, kama hiyo mzigo haijaangaliwa na health, haina barua ya fumigation. Kwa hivyo hakuna vile unaweza ingiza mzigo Kenya kama haijafanyiwa hiyo certification.